Hatimaye Raila Odinga asema tutamshtaki William Ruto mahakamani. Raila Odinga amesema tulisema siku ya leo ni likizo, tulikuwa tunataka kufanya maandamano ya amani ili bei ya unga irudi chini, lakini William Ruto analeta askari, anapiga watu, anashika watu, anavunja katiba na sheria. Tutamshtaki ICC, mahakama ya kitaifa ya uhalifu. Viongozi wa Azimio la Umoja wanasema maandamano ya leo ni mwanzo na kinachofanyika ni sehemu ya mazoezi. Maandamano kamili yatafuata ili shinikizo la serikali ya Rais William Ruto kuwatimizia wananchi mahitaji yao lifanyiwe kazi. Ni taarifa kutoka huko nchini Kenya. Hatimaye Raila Odinga asema tutamshtaki William Ruto mahakamani. Amesema tulisema siku ya leo ni likizo, tulikuwa tunataka kufanya maandamano ya amani ili bei ya unga irudi chini, lakini William Ruto analeta askari, anapiga watu, anashika watu, anavunja katiba ya sheria. Tutamshtaki ICC, mahakama ya kitaifa ya uhalifu. Na taarifa kutoka nchini Afrika ya Kusini, maandamano Afrika ya Kusini, polisi yakanusha kuwapa sungusungu silaha. Polisi imekanusha kuwapa silaha askari jamii ili kusaidia kuzuia maandamano kuipinga serikali ambayo tayari yameanza katika baadhi ya miji. Kanusho hilo ni baada ya chama cha upinzani Economic Freedom Fighters EFF kudai walinda doria wa kitongoji cha Anidu katika jimbo la Gauteng walipewa sare za polisi na pengine bunduki kabla ya Machi 20 mwaka 2023. Hadi sasa zaidi ya watu 87 tayari wamekamatwa katika maandamano hayo kumtaka Rais Cyril Ramaphosa kujiuzulu. Ni taarifa kutoka nchini Afrika ya Kusini. Maandamano Afrika ya Kusini, polisi yakanusha kuwapa sungusungu silaha. Polisi imekanusha kuwapa silaha askari jamii ili kusaidia kuzuia maandamano ya kupinga serikali ambayo tayari yameanza katika baadhi ya miji. Na taarifa kutoka huko nchini Marekani, Donald Trump adaiwa atakamatwa na idara ya usalama Machi 21 mwaka 2023. Kauli yake inakuja wakati waendesha mashtaka wakitarajia kukamilisha mashtaka dhidi yake juu ya kutoa rushwa shilingi milioni 300 ili kumnyamazisha nyota wa filamu pornography asitoe ushahidi kuwataka wafuasi wake kuandamana kupinga urais wa Rais Joe Biden. Kupitia mtandao wake wa Truth amesema taarifa zilizovuja kutoka ofisi iliyojaa rushwa na siasa ya wakili wa wilaya ya Manhattan inaonyesha mgombea wa chama cha Republic, rais wa zamani wa Marekani, atakamatwa Jumanne ya wiki ijayo bila uhalifu wowote kuthibitishwa. Katika historia ya Marekani hakuna rais aliyewahi kukabiliwa na mashtaka ya jinai. Ikiwa atakamatwa, Trump anayewania urais mwaka 2024 atakuwa mkuu wa nchi wa kwanza kukutana na mkono wa dola. Ni taarifa kutoka huko nchini Marekani. Hatimaye Donald Trump adaiwa kukamatwa na idara ya usalama Machi 21 mwaka 2023. Kauli yake inakuja wakati waendesha mashtaka wakitarajiwa kukamilisha mashtaka dhidi yake juu ya kutoa rushwa shilingi milioni 300 ili kumnyamazisha nyota ya filamu pornography asitoe ushahidi na kuwataka wafuasi wake kuandamana kupinga urais wa Joe Biden.